Bana, mimi na swala la kizushi hapa, au sio? Hivi unaweza kulala kitanda kimoja na demu ambaye sio ndugu yako, sio demu wako na kisitokee kitu chochote?
Kwanza kulala naye tu ni inategemea, kwa sababu usingizi, unajua usingizi ni privacy. Kwa hiyo ukisinzia kuna vitu vingi vinaendelea muda wewe umelala, kuna kukoroma, kuna vitu vingi. Unaweza Vingi, unapumua, pumua kishuzi nini nini.
Vitu vingi vipi?
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Mtu ukisinzia milango yote inakuwa iko open, inajicontrol. Kwa hiyo ukilala na mtu ambaye humfahamu, ina maana kuna privacy zako nyingi sana unakuwa umezivujisha pale.
Kabisa.
Ya, kwa si mimi siwezi kulala na mtu ambaye simfahamu. Mimi
Kwa hizo vitu ambavyo umesema haviwezi kutokea, ni kitu gani ambacho wewe ni kikitokea hata kwa mwanao tu, yani kwa hiyo hivyo au kwa demu tu hivyo kafanya hivyo, yani da unaweza ukamhamisha hata kitanda?
Inategemea sasa na uzito wangu mimi na yeye. Kwamba ina maana kama ni demu wangu naibeba tu naimeza na kufa nayo hata kama imenikata sehemu. Kama ni mshikaji wangu na meza na kufa nayo, baridi. Kama ni ndugu yangu na kufa naye fresh. Lakini kama from nowhere, hiyo lazima nitakuchana kwamba hiki na hiki inadepend umefanya nini. Aidha umenikata yani vibe kwenye kitu kimoja kingine.
Hivi Meja, mpaka mshikaji au demu au tuseme tu mshikaji awe mtu wako wa karibu, ni vitu gani ambavyo unaweza ukampitisha ukampa ile A list?
Kwanza awe smart. Awe smart muonekano wake, kwa sababu mimi nina washikaji wengi ambao smart na pia na target ya kukutana na smart wengi sana. So mwanangu ambao pembeni akiwa smart zaidi inakuwa inanipa confidence, naweza kwenda kokote, anaweza kuniambia chochote nikamuelewa kwa sababu ya usmart wa akili yake na mwili wake. Kwa kwanza usmart, pili akili yake iwe vizuri, mtu ambaye ana idea anaweza kuniambia, kwa sababu tunapataga sisi Mungu ambao ametu bless tunapata kidogo kitu, tunapataga marafiki ambao hawawezi kutuface kutuambia kwamba kuna hiki na hiki na hiki. So rafiki yangu ambaye akiwa anaweza kuniambia, kuniface kwamba kuna one hiki okay, no, huyo ni rafiki yangu ambaye mimi nitakuwa namuelewa kwamba nampa credit.
Ndio.
Yeah.
Hebu niambie vitu vitatu ambavyo Meja vinamfanya aonekane ni mtu smart.
Vitu vitatu ambavyo mimi
Ambavyo unavijua, ambavyo unavyo, ili watu wengi wanakuambia au wewe unavyo, unajua kwamba mimi ni hivi, ndio maana niko smart.
Kwanza mimi jinsi the way mimi ninavyowatreat watu, mimi watu wote na watreat kishikaji, yani wote ni washikaji zangu. Pili ambacho mimi ninacho, mimi napenda kukumbuka. Mimi nina kumbukumbu sana, yani kumbukumbu yangu iko sawa sana. Yani unaweza ukanifanyia kitu leo hapa kizuri chochote, hata kama ukakiona ni normal ukanisaidia, lakini hicho kitu siwezi kukisahau mpaka siku ambayo naingia kwenye kaburi. Ina maana siku yote nitakayokutana na wewe nita appreciate, kama naweza kufanya nitafanya. Hakuna siku nitakusurprise kitu ambacho wewe hautatarajia, kwa sababu nakumbuka. Na mwisho nini nini, mimi labda cool tu, mimi niko cool. Yeah, mimi niko cool.
Bana, ila hapo ni swala kizushi, niko na Meja Kunta. Kwani wewe nani?
Kwani wewe nani?
Kwani wewe nani? Nakubali, au sio?